Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Dulla Makabila. Aise, ukisikia kufa vita vya panzi furaha kwa kunguru, ndo hiki ambacho kwa sasa kinaendelea kwa Dulla Makabila. Kuna hii picha bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa, Dulla Makabila akiwa na kondoo mmoja na mbuzi wawili. Kondoo mmoja na mbuzi wawili. Hii ina maana gani? Kwamba jamaa yupo tayari kwenda kutoa mahari kwa Zailisa, mahari nyingine tena au vipi? Lakini jamaa ameweza kuposti hapa mbuzi wawili na kondoo mmoja na komenti za watu. Huyu hapa akaja akasema nyimbo huyu jamaa anatoa saa ngapi jamani? Tupo nje ya muda. Dulla Makabila msamehe Zailisa jamani, alikwenda kutafuta NIDA na passport. Akasema kwamba fala sana wewe, nimecheka hadi nimejimwagia chai. Kwa sababu kwamba na sisi tukifikiwa tutamtafuta Dulla Makabila atusaidie. Da, ila haya maisha bwana. Ndugu zangu wanaume, msioe wanawake wenye watoto. Hao ni wake za watu. Tafuta wako uanzishe naye familia yako, au usianze familia na watu ambao wana familia zao. Akasema kwamba nimejifunza mavazi yako na ability zako ni tofauti, uko vizuri sana. Huyu akasema kwamba peji yako inatoa sana nondo. Huyu akasema kwamba uko sahihi sana kwa upande wako, ila kiukweli sio kila mwanamke yuko hivyo. Hapana, wengine wanajiheshimu mno. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini lakini Dulla Makabila? Huyu akasema kwamba kaka jaribu kubadilika, anasema yaliyopita usiyarudie bwana. Vipi au ndo kiki tena unataka uende mjini kupitia mgongo wake? Kwa sababu kwamba lazima atoe ngoma. Kwa sababu kwamba kwani hiyo nyimbo si alitoa muda sana tangu Zailisa anaolewa. Kazi iendelee, naomba mje niwakopeshe viwanja wakuu. Na matangazo pia jamani yanaendelea.